Sana Good.
Mambo vipi? Naongea na nani?
Medad.
Fresh mwana.
Kama kawa.
Fresh.
Naongea na nani?
Naongea na Pedo 7 hapa.
Fresh.
Good good.
Fresh kabisa.
Naongea na nani?
Naongea na James.
Huru.
Kama kawa.
Nyama sana.
Mishe vipi?
Ile ile.
Naongea na nani?
Ah, unaongea na Six hapa.
Okay, ni kitu gani ukipendi kwa mpenzi wako?
Ah, sipendi kwa mtu wangu ni uongo.
Uongo. Uongo yani wa namna gani?
Uongo wowote tu, kwa sababu siku zote uongo hujitenga peke yake na ukweli hujitenga peke yake. Ni hicho tu.
Kwani ni jambo gani la uongo alishawahi kuambia mpenzi wako na ukaligundua?
Ah, ni vingi. Ni vingi.
Kama kipi?
Ah, vingine haviwezi kuzungumziwa mzee.
Anapoweza kuzungumziwa ni vipi?
Ah, hivyo tu, sipendi uongo kwa mtu wangu. Kwa hiyo napenda awe mkweli kwangu.
Hicho tu.
Yeah.
Basi kwa shuka. Ni jambo gani ulipendi kwa mpenzi wako?
Actually asipopokea simu kwa haraka, maybe labda unamtumia message anadelay kujibu, then unajua kitu gani anafanya kwa muda huu. Actually ratiba unaijua, maybe mtu yupo chuo, unajua bwana, hata ratiba yake kwa kutumia maybe ya chuo na kuingia venue hivyo kwenye kipindi, so unamtumia message then ya kujibu, actually inakuwa sio kweli.
Wewe mfano ukituma message na asipojibu, kitu gani huwa kinakujia kichwani cha haraka haraka kwamba anafanya nini?
Actually wanaume wengi tunajua anacheat. Ndio maana unaambiwa mwanamke akicheat alizungumziki, mwanaume akicheat linazungumzika.
Wewe yani wewe ukishatuma message asipojibu unasema tayari huyu demu anacheat huyu.
Yaani actually ipo hivi, naangalia na muda niliotuma. Actually kama masaa yamezidi kidogo, yani maybe masaa 3 yamepita toka message imetuma, hapo watu unakaa unaanza kufikiria mara mbili.
Okay, basi kwa shukrani.
Hapo hapo.
Poa poa. Kitu gani ambacho ukipendi kwa mpenzi wako?
Kitu ambacho sipendi kwa mpenzi wangu, niambia uongo.
Kwambia uongo. Uongo kama upi yani?
Yaani mfano nikimwambia nahitaji, kwa kweli anaweza akaniambia kwamba nahitaji hela ya kusuka, alafu baadaye nikamtumia hiyo hela, unaona na asisuke.
Kwa hiyo uongo tu unakera kwa
Sana, inaniumiza sana.
Basi kwa shukrani. Ukipendi kwa mpenzi wako?
Kitu cha kwanza ambacho sikipendi kwa mpenzi wangu ni kunicheat.
Kukucheat.
Yeah, of course.
Wewe mpenzi wako akucheat, maamuzi gani hapo wewe unachukua baada ya kugundua kwamba jamaa huyu demu amekucheat?
Maamuzi ambayo nitachukua ya ghafla hapo kuna ni kumchana tu. Tunachana. Na mchana wewe moja mbili tatu sio.
Kwa hiyo ukishamchana kinachofuata hapo?
Nikipata kama na yeye akielewa ataniomba msamaha, sipoelewa basi tunaachana.
Au sio?
Hakika.
Basi kwa shukrani.
Poa poa.